Shukran sana na karibu sana katika kipindi chetu cha makala ya wiki. Makala iliyopata bahati kuwa makala ya wiki katika wiki hii ya Paul RK Mashauri yenye kichwa cha habari kisemacho vitovu vimetapakaa kila kona. What next? Uhondo wote huu unapatikana hapa hapa VIP Swahili. VIP Swahili, tunavuma kwa upendo. Vitovu vimetapakaa kila kona. What next? Sasa hivi ni mwenendo wa kupishana na vitovu tu. Vitovu vimejaa kwenye madaladala, kwenye supermarkets, barabarani, majumbani, vioni na kadhalika. Hauwezi ukatembea dakika 10 bila kukutana na kitovu. Alianza legendari Kim Kardashian aliyekuwa mke wa Kanye West wakati wa ile reality show yake. Yeye hakuwa mwanzilishi wa kitovu. Makabila mengi duniani mpaka leo hii kama kule kusini mwa Afrika, Botswana na kadhalika, na hata Mongolians bado wanatembea vitovu na nyonyo ziko nje, lakini Kim Kardashian alifanya vitovu kuwa content. Nisikilize kwa makini. Watu walikuwa hawakosi kuangalia Keep Up with the Kardashians kwa sababu ya vitovu. Kim akapata hela nyingi sana kwa kuuza content ya lifestyles na hapo hapo kuvaa huku vitovu viko wazi, ikatrend, ikawa habari ya dunia, ikawa habari ya mjini, ikawa fashion. Sasa hivi sio trending tena, imekuwa kawaida, ni habari ya mjini, vijijini, mpaka kwenye mitandao. Tunasubiri what next. Lengo langu sio kuzungumzia vitovu, bali biashara ya content. Siku hizi ukiwa na followers wengi TikTok wanakulipa, YouTube wanakulipa na wengine wengi. Kwa hiyo wengi wanatafuta mbinu ya kupata followers wengi ili walipwe kama alivyokuwa Kim Kardashian. Hivyo hawajali kama ni kuonesha kitovu, chini ya kitovu, nyuma ya kitovu na kadhalika. Ni shida. Content imefanya watu wamekuwa wehu. Na kwa sababu content inaweza ikakutoa kimaisha, wengine hata mahotelini na kwenye nyumba za kulala wageni wanaweka kamera wapate content. Umeenda kupumzika hotelini na mkeo au mumeo mwaka mpya, kumbe wehu wamekuwekea kamera asubuhi, unajikuta umetrend. Umekuwa content na watu wanaingiza pesa. Ukitaka full video bonyeza hapa. Kijana mmoja alitumia ujumbe na binti mmoja wa kizungu akidai kumuona Facebook, kamuelewa, anataka waoane. Kijana hana kazi, akadanganyika. Siku moja binti wa kizungu akamwomba picha chini ya kitovu. Kijana akajikakamua akatuma. Baada ya siku mbili akapigiwa simu na mtu mwingine Mswahili, akamwambia tuna picha zako za chini ya kitovu, tuma milioni 2. Kijana akachanganyikiwa na hana hela. Akapiga simu kwa ndugu zake wote, anasema nina shida, tumeni hela vinginevyo najiua. Wakatuma na yeye akatuma kwa wenye content. Hawakumwacha. Wakasema tuma tena milioni 2 nyingine, ama sivyo tunairusha sasa hivi YouTube. Kijana alihisi anakufa. Akapiga tena simu kwa ndugu jamaa na marafiki, analia. Wakamchangia, akaponea chupuchupu. Ndugu yangu, vitu vizuri huwa havitrendi, labda nje ya Bongo. Vitu vya kukudhalisha tu ndio vina trendi, hasa hapa Bongo. Kwa hiyo kama haujawahi kutrendi, tafuta muda usaidiwe kwa mawazo. Kama una roho ndogo unapata stroke au wazazi wako au wanao. Bila Mungu kuingilia kati, ukitrendi ni kama umekaangwa kwenye mafuta ya chips. Watu hawatafuti kujua kulikoni, wanakutenga tu na utafikiri unanuka kama panya aliyeoza, labda uhame nchi. Ndio maana nimekuandikia ujumbe huu kukusaidia. Usije ukaona vitovu vimezidi mjini ukashangaa. Siku utakapo trend na content chini ya kitovu utanikumbuka. Binadamu wengine hawana maana, wanaweza wakakaa kikao kukufanya content. Kama hujui au hukumbuki, niruhusu nikukumbushe. Content ilimuua Princess Diana of Wales. Dunia ilisimamishwa na mapaparazi waliokuwa wakisaka content. Mpaka leo watoto wake hawapo sawa kisaikolojia. Elton John akaimba akasema, like candle in the wind. Ndugu, makanisani, msikitini, kwenye siasa, kwenye michezo, kwenye muziki, kila sehemu watu wamejisahau, wamebakia kutengeneza content.
Na ndiyo maana mada nyingi ni vitovu na chini ya vitovu. Nyimbo nyingi ni vitovu na chini ya vitovu. Kama unabisha, sikiliza nyimbo redioni siku nzima. Sikiliza wanaotoa ushauri TikTok na Reels. Wengi wanaimba nyimbo, wengi wana misemo na wengi wana mawaidha kuhusu sexuality. Kwa nini? Wanasema ni commercial. Ndiyo ina trendi, ndiyo inauza, ndiyo content. Watu wanapenda kusikia, sio mambo ya acha dhambi au fanya kazi kwa bidii au heshimu wazazi. Sio lengo langu kukuchosha na kufanya usilale. Tafakari, chukua hatua.